O, ni siku njema tena ambayo tumepewa na Bwana ili tuwe mbele zenu. Twende mbele za Mungu kwanza tukamshukuru. Tunakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa ajili ya uhai na uzima. Bwana tunasema asante. Bwana tunasema asante kwa muda kama huyu Bwana umetupatia ili tupate kuwa mbele zako. Bwana ninaombea msikilizaji anayefuatilia hii channel. Bwana ninaomba moto wako kajae ndani ya hii video ya kumfungua kila makamba zilizomfunga ili asijue ukweli, ili asiondokane na imani za kipotofu. Bwana ninaomba wote atakayesikiliza ili ukapate kumtembelea, ukapate kumfungua, kwa kuwa wewe ndiye njia, kweli na uzima wa milele. Bwana ninaomba uzima wa milele kwa wote ambaye atakayefuatilia hii channel, atakayefuatilia mafundisho yako. Bwana uwe pamoja naye, Bwana ukapate kumfungua ili akapate kujua ukweli wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Leo tunaenda kujifunza katika mafundisho ambayo yatakusababisha wewe kujua ukweli wa Mungu, mafundisho ambayo yatakufungua kulingana na imani ambazo ni za kipotofu, ambazo unazizoea kuziishi ndani, unazizoea kuzisikiliza, ambazo zimekulea kwa muda. Lakini uwe makini mwana wa Mungu, ili ukapate kusikiliza kile ambacho Bwana anaongea pamoja na moyo wako, kwa kuwa neno la Mungu ndilo linalotuwekea wazi yote ambayo yanayotoka kwa Mungu. Neno lote ambalo si la Mungu ni neno ambalo ni la kishetani, ni mafundisho ya kuzimu. Ndiposa ni lazima ufuatilie ili upate kuelewa, je, haya mafundisho ni ya kweli? Je, hivi vifungu ambavyo vinavyosoma kwa Biblia ni vya kweli? Ukikuta hayo ni mafundisho ambayo yanatoka katika Biblia, ukikuta hayo mafundisho ni mafundisho ambayo yanasomwa katika kitabu cha Biblia ambacho unachotembea nacho, ni lazima mtumishi wa Bwana, mjakazi wa Bwana upate kugeuka, kwa kuwa ni nyakati za mwisho ambazo ni nyakati ambazo Bwana anarudi tena kuchukua kanisa lake. Ni lazima upate kufuata mafundisho ambayo ni ya kweli ili ukapate kunusurika ama ukapate kuwa ndani ya wale ambao Bwana anakuja kunyakua. Somo la kichwa la leo ambalo tunajifunza ni watumishi wauaji, watumishi wauaji. Nyakati hizi za mwisho tumejaa na watumishi wauaji katika makanisa. Watumishi wauaji ndio wanajaa katika makanisa, ndio walioteka kanisa mingi, na ni vigumu sana kuwagundua hao watumishi wauaji kwa kuwa wao wamepewa kazi na shetani ya kuwa watu. Jueni kazi ya shetani, alikuja kuiba, kuharibu na kuua. Wao hawana msamaha wa kuua, ndiposa wametawala makanisa mengi. Ni vigumu sasa kujielewa wakati ambapo umemaliza miaka mingi katika hizo makanisa ukikulishwa hayo mafundisho yao. Kuna wengi ambao ulikuwa unasali pamoja na wao wamefariki wakiwa ndani ya hayo makanisa, lakini wewe kwa kuwa umenusurika bado uko na unafuatilia haya mafundisho, ni lazima ujiondoe katika makanisa, kwa kuwa neno la Mungu linasema toka, ili Bwana akikuja kuadhibu hiyo kanisa asije akakukuta ndani ya hiyo kanisa. Ni lazima ujinyakue utoke ndani ya hiyo moto, kwa kuwa hao ni watumishi wa shetani na nia yao ni moja ya kuiba, kuharibu na kuua kabisa. Ndiposa wao hawana msamaha. Kwa nini hawana msamaha? Ni kwa sababu hawataki kufunza ukweli wa Biblia, ukweli, kwa kuwa neno la Mungu ndiyo ukweli, kwa kuwa neno la Mungu ndilo linaloweka watu huru, lakini wao hawafunzi neno la Mungu, wanafunza nia za mioyo yao, wanafunza yale masharti ambayo walipewa na ufalme wa giza na wakuu wa giza. Hiyo ndio wanayofundisha. Hawataki watu wapate kuokolewa, Hawataki watu wapate kusikia ukweli. Ndiposa hawa watumishi Biblia inawaita maumbwa, kwa kuwa wao hawataki kufunzwa neno la Mungu. Ndiposa wanabwekabweka kama maumbwa, kwa kuwa hawataki kufunza neno la kweli la Mungu. Wao wanafunza kubarikiwa, wanafunza vitu vya dunia ambavyo havina uhusiano wowote na neno la Mungu la kweli. Ndiposa Mungu siku ya leo anataka ujinasue ndani ya hayo makanisa, makanisa ambayo hayafunzi utakatifu, makanisa hayafunzi kulingana na neno la kweli la Mungu. Hayo makanisa ni lazima ujinyakue ndani yao, na hayo makanisa utayajua ukifuatilia hili fundisho ambalo Bwana ametaka ulisikie na ulifuatilie, ili ukapate kujinasua ndani ya hayo makanisa ambayo ulifungiwa ndani na mwovu Ibilisi. Tunaanzia katika somo la Isaya 56, tutaanza mstari wake wa 10. Tunaanza ule mstari wake wa 10. Kitabu cha Isaya tutasoma hadi mstari wake wa 11 ili tukapate kusikia hao watumishi ni watumishi gani. Na wewe ukijua hao watumishi ni hao ambao Mungu anaongelea kupitia maandiko yao, ufanye ima ujinasue ndani ya hayo makanisa. Si vibaya kukaa kwa nyumba, kwa kuwa neno la Mungu ni Biblia. Usihofie eti ukigonjeka, hapana. Aliye ndani ya Kristo, aliye ndani ya Mungu na anayemwamini Mungu hagonjeki, kwa kuwa magonjwa ni mapepo, ni mapepo yanayovamia watu wanagonjeka. Lakini ukiwa ndani ya Kristo hakuna magonjwa ambayo yatakuingia ndani yako, kwa kuwa imeandikwa, walio ndani ya Kristo wao hawagonjeki, kwa kuwa wao hufanyika wapya, hakuna magonjwa ambayo yanayowafikia, kwa kuwa njia ambazo mwanadamu anafungua zinasababisha mapepo kumwingia na kufanya yeye awe mdhaifu ama agonjeke ni dhambi. Na ndiposa wao hawahubiri kuhusu dhambi, ndiposa watakuta mtu yuko ndani ya kanisa lakini bado anavamiwa na mapepo. Yeye ni mgonjwa, magonjwa siyeonekana hata hospitalini. Yeye iko na madhaifu ambayo yanamsumbua kila siku. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wao hawafunzi watu kulingana na ile njia ya kweli ya utakatifu ambayo mtu ni lazima aishi ili asipatane na magonjwa ndani ya maisha yake. Tutasoma katika kitabu cha Isaya 56 kuanzia ule mstari wake wa 10, unasema, walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Hao pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Bwana abariki watoto wake, Bwana wafungue watoto wake. Oh, ni neno ambalo ni la kushangaza sana, ni neno ambalo linaaminika sana, kwa kuwa neno la Mungu ni kweli. Ndiposa neno la Mungu linakwambia ukilijua litakuweka huru. Ukijua neno la Mungu litakuweka huru, na wengi hawataki ulijue ili upate kuwa huru. Neno la Mungu linatuambia hao watumishi ni maumbwa, ni maumbwa kwa kuwa hawafahamu neno la Mungu. Kwa kutokufahamu kwao neno la Mungu ndiko kunasababisha wao kuitwa maumbwa. Hao watumishi ni maumbwa kwa kuwa hawafahamu neno la Mungu. Ndiposa mahubiri wanayoyahubiri, hawahubiri mahubiri ambayo yanafanya mtu kupata wokovu, kufanya mtu kuokolewa. Hapana, wanahubiri mambo ambayo yanasababisha wewe uwe na tamaa tu za kidunia ambazo maisha yake ni maisha mafupi, lakini hawataki kukufundisha kulingana na ufalme wa Mungu, Kwa kuwa katika huo ufalme wa mbingu, huko ndiko mwanadamu anaenda kuishi milele. Mwili utarudi mavumbini, lakini nafsi itarudi katika muumba wake aliyeiumba. Naye aliyeiumba kuna yale ambayo anatuagiza katika neno lake, ili tukapate kuyaishi, ili tukapate kuyaendea, ili tukapate kurithi ufalme wa mbingu. Ndiposa tumejaa sana na watu ambao wanaojiita ni Wakristo, lakini hao ni wafanzi wa Kristo, kwa kuwa tabia zao na minendo yao si ya Wakristo, bali ni ya mapagani. Kwa kuwa leo Bwana ametaka utoke katika hiyo njia ya kuwa mfasi wa Kristo ili uwe Mkristo kamili, ambayo unayetembelea Ukristo, unayefuata njia ya Kristo, unayofuata maagizo ya Kristo, unayofuata njia ambayo itakupeleka wewe mbinguni, sio kuendelea kuwa mfanzi wa Kristo, kwa kuwa mbinguni hakutaingia wafanzi wa Kristo, bali mbinguni kutaingia Wakristo ambao njia zao ni za utakatifu. Sasa kusema ujue wewe ni mfanzi wa Kristo ama wewe ni Mkristo ni kulingana na haya maandiko tunayoyasoma, ni kulingana na hii imani ambayo unayoshiriki ndani. Huyo mtumishi wako ukimwona, je, unaona kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu? Unaona yeye kabisa ni mtumishi wa Mungu ama ni mtumishi wa Shetani? Kwa kuwa neno la Mungu linatuambia watumishi hao ni maumbwa, kwa kuwa hawajui neno la Mungu. Je, wewe kwa kuwa unasoma neno la Mungu, unaona jinsi wanavyofuatilia ama wanavyokuongoza katika Biblia, ni ukweli wanakuongoza kulingana na neno la Mungu ama wanakuongoza kulingana na matako yao binafsi? Hapo ndipo utaanza kuwajua kabisa hawa si watumishi wa Mungu wa kweli. Hawa hakuna kitu ambacho wananiongezea katika Ukristo, kwa kuwa wao vitu ambavyo wananiambia kila siku ni vitu vya kidunia ambavyo havina uhusiano wowote na ufalme wa Mungu. Ndiposa utakutana katika makanisa zao bado kuna uchafu mingi, yaani ibilisi haina haja umuone, yaani kwa tabia zao tu utaona kuwa wao bado ni mapagani, bado wao wanaongozwa na roho ya uasi ndani ya makanisa zao. Tutasoma katika kitabu cha Timotheo, cha Wakorinto wa kwanza 11, tutaanzia mstari wake wa 6 tutafikisha mstari wake hule, tutasoma mstari wake wa 5 na wa 6 na tutaruka tusome huyo mstari wake wa 10 ili tukapate kuelewa. Je, wewe mwanamke ambaye uko ndani ya hiyo kanisa, kweli uko katika mapenzi ya Mungu ama uko katika mapenzi ya baba yako Shetani na huyo mtumishi wako wa kishetani? Ndiposa utajua kuwa wewe si Mkristo, bali wewe ni mfanzi tu. Wewe unamsema Kristo katika mdomo wako, lakini ndani ya moyo wako hayumo. Wewe uko mbali pamoja na yeye. Tutasoma katika hiki kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11, tutaanzia huyo mstari wake wa 5. Basi kila mwanamke asalipo, yaani Mungu anaanza kutuambia ama kutufunza kupitia kinywa cha mtumishi wake Paulo, mwanamke wowote asalipo au anaohutubu, yaani mwanamke anaposali ama anapotoa unabii, kila bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Bwana anatueleza katika kanisa lake gisi kwanza wanawake wanapashwa kuwa katika kanisa lake. Ni lazima wanawake wafunge vichwa wanapomwabudu, wanapotoa unabii, ni lazima vichwa zao zikiwa zimefungulia, ziwe zimefungwa. Je, huyo mtumishi wako hajasoma haya maandiko ili apate kukueleza ukiwa unasali, ukiwa unatoa unabii, ni lazima uwe umefunga kichwa? Je, huyo mtumishi wako hajui hayo mambo? Hayajui sababu yeye ni umbwa, yeye hajui maandiko. Huyo ni mtumishi wa shetani, na huyo anakupeleka kuzimu kwa baba yake shetani aliyemwajiri, aliyemupatia hiyo kanisa, huyo anayesababisha ongoze hiyo kanisa, huyo ni shetani, si Mungu aliyekuumba.
Ni lazima uache ujinga utoke ndani ya hiyo kanisa ambayo haiendi kulingana na neno la Mungu. Mstari wake wa 6 unasema, maana wanawake asipofunika na akate nywele zake, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunike. Amen. Hapa Bwana nakwambia, kwa kuwa basi utagarariza kufunika kichwa chako, kwa kuwa hausikii aibu, kwa kuwa yani umemuudhi Mungu. Kata nywele zako, onekane kama kina mke ambacho hakina adabu, kina mke kijinga, kina mke ambacho hakieleweki. Basi ukae kama mtu ambaye haufai hata kuitwa mwanamke. Hili neno ndo jinsi linavyokuagiza, kwa kuwa wewe umekataa kufunika kichwa chake. Tukiruka katika ule mstari wake wa 10 unatuambia, kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Yaani mwanamke ni lazima awe na dalili ya kumilikiwa kichwani. Yaani kufunika kichwa ni dalili ya kumilikiwa, ni dalili ya kuonesha kuwa wewe ni mwanamke, uko chini ya mwanaume, uko chini ya madaraka ambayo Mungu aliyoweka, kwa kuwa Mungu ameumba mwanaume kwanza na mwanamke akamuumba baadaye. Ndiposa akasema mwanamke ndo anapashwa kuwa chini ya mwanaume, lakini kwa sababu wewe unakataa kuwa chini ya mwanaume, ndiposa unajiweka juu. Mwanamke wowote ambaye hafuniki kichwa, yeye ni wa kushukashuka kichwa, yani vitabia tabia vya kuzimu vya kushukashuka kichwa, vya kuwekaweka vitu kwa kichwa ambavyo visivyofaa, ambavyo vimetoka kuzimu. Hivyo vitu ambavyo unaweka ni vitu vya kuzimu, ni vitu ambavyo havina maana vyote kwa Mungu, kwa kuwa maagizo ya Mungu anakuambia funika kichwa ili upate heshima, ili uoneshe kama uko chini ya sheria ya Mungu, ioneshe kuwa wewe unamkubali Mungu, ioneshe kuwa wewe umekubali amri ambayo Mungu amekuagiza ya kuwa chini ya mamlaka ya mume wako, kuwa chini ya mamlaka ya Mungu. Ni lazima uoneshe kuwa uko chini ya mamlaka. Ni lazima uoneshe kuwa wewe unamkubali Mungu. Ni lazima uoneshe wewe unakubali neno la Mungu. Lakini ukiwa wewe ni gaidi, hautaki kuheshimu umri ya mamlaka ambayo Mungu ameweka, hautaki kuheshimu sheria ambazo Mungu amekuwekea, wewe si Mkristo, bali wewe ni mpagani. Wewe ni mpagani, haufai kabisa kuita Mkristo, haufai kabisa kuitwa Mkristo. Ndiposa unavaa nguo za ovyo, unavaa mamini skirt, unavaa masuruali, unavaa nguo za kukubana kubana, zinaonesha umbo lako, zinaonesha utupo wako, yani unavaa nguo ambazo ni hovyo. Ndiposa wewe ni hovyo kabisa, hauwezi ukarithi ufalme wa mbingu, bali utaenda kwa babako Ibilisi, kwa kuwa unafanana na shetani, kwa kuwa wewe ni wa shetani, kwa kuwa mbinu zako zote ni za kishetani. Ni lazima umgeukie muumba wako, uishi kulingana na sheria jinsi zinavyokuagiza, kwa kuwa Mungu hajakuumba ili uonekane na huo muonekano. Ni Mungu alituumba ili tuende kulingana na maadili yake, tuishi kulingana na jinsi anavyotuamurisha tuishi. Mungu anataka mumgeukie, msiendelee eti mnamwabudu kila siku, mnakusanyika ili mwabudu, wakati ambapo mnamwabudu kinyume na maagizo. Wakati wowote ambapo mnasali ama mnamwabudu Mungu kinyume na maagizo, hamumwabudu yeye, amekataa, hamumwabudu, kwa kuwa jambo lolote ambalo liko kinyume na maagizo ni dhambi. Mnaabudu katika dhambi. Wakati mnaabudu katika dhambi, hamumwabudu yeye, bali mnamwabudu shetani. Nyinyi ni waabudu shetani, ijapokuwa mnajiita Wakristo, lakini nyinyi ni waabudu shetani. Nyinyi hamna tofauti na waabudu shetani, kwa kuwa Bwana ameweka wazi njia ambazo mtamwabudu ndani mkiwa mnafanana. Kuna jinsi ambavyo Bwana anataka mfanane mkiwa mnamwabudu. Kuna vazi ambazo Bwana anataka muwe mmezivaa wakati ambapo mnamwabudu.
Kuna gisi ambavyo Bwana anataka mjishike, kuna ibada ambayo Bwana anataka katika kumwabudu yeye. Sasa hauwezi ukaenda kinyume na hizo ibada, hauwezi ukaenda kinyume na hiyo mionekano useme eti unamwabudu. Haumwabudu kamwe, hiyo ni uongo kabisa. Haumwabudu bali unaabudu shetani. Wewe ni mwabudu shetani. Wewe mnayejiita Mkristo, wewe hauna tofauti na Muislamu, hauna tofauti na Mkatolika, hauna tofauti na Freemason na Illuminati. Wakati unamwabudu Yesu ukiwa umevaa miniskirt, ukiwa umevaa longi, ukiwa unamwabudu hata kama umestiri, lakini kichwa chako kiko wazi, umeshuka kichwa chako, umeweka kiperike katika kichwa chako, wewe unafanana mwenda wazimu, wewe unafanana shetani. Unamwabudu shetani kwa kuwa unaenda kinyume na maagizo kabisa ya Mungu ambayo aliyotuagiza katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11, kulingana na maandiko ya Wakorinto wa kwanza 11, ukianzia mstari wake wa 5 na usome wa 6 na uruke wa 10. Wewe haufanani Mkristo, mbali wewe ni mpagani, na wewe hauwezi ukarithi ufalme wa mbingu, mbali utaenda kutupwa jehanamu. Taendelea kusoma kulingana na muonekano, kulingana na muonekano utaendelea kusoma kwa jinsi Mungu ametaka watoto wake waonekane. Tunaona kuanzia Agano la Kale Mungu alikuwa anatoa utaratibu gisi wale wanavyomwabudu ni lazima wafanane. Tunaona katika ukisoma kitabu cha Hesabu 5, hicho kitabu chote cha Hesabu 5, Mungu alituma watumishi wake waende wakaambie watu jinsi anataka wafanane wakimwabudu. Wende usome hapo kulingana na wanawake, akituma mtumishi aende afumue vichwa vya wanawake ambao walikuwa wanasonga. Hizo ni nyakati za Hesabu, ni nyakati ambazo ni za mbali sana, lakini hadi saa hii wanawake wameshikilia kubaki wakishuka vichwa na kuvaa maperike na kuacha vichwa wazi, lakini si mapenzi ya Mungu hata kidogo. Tunaona katika kitabu cha Yohana 3, ukisoma hicho kitabu chote cha Yohana 3, Mungu bado anaongea kulingana na muonekano wa wanawake, kulingana na muonekano wa wanaomwabudu. Tukisoma katika kitabu cha tukiendelea kusoma katika kitabu cha Isaya 56 ukianzia mstari wake wa 10 hadi 12, utaona Mungu akiongea kuhusu wanawake, mionekano. Tukisoma katika kitabu cha Yeremia 4:30, tunaona bado Mungu angali anaamrisha muonekano katika wale ambao wanaomwabudu. Ni maneno ambayo yako wazi sana, ambayo Mungu ameweka ili watu waendelee kuyashikilia. Tunaona katika kitabu cha Isaya 3, tunaona katika kitabu cha Petro wa kwanza mstari wake wa 3, bado anaamrisha gisi wanadamu ni lazima wamwabudu wakiwa. Tutasoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mstari wake wa 2, tutaanzia ile sura yake ya pili ya 12 ili tukapate kujua kitu gani ambacho Mungu anaongea kuhusu hawa watumishi ambao hawataki kusimama na kweli, kuhusu hawa wajakazi ambao hawataki kusimama na kweli ya Mungu. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Yaani Mungu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mstari wake wa 2, Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 ule mstari wake wa 12, Mungu anasema simpatii mwanamke ruhusa. Yaani anasema vizuri, simpatii mwanamke ruhusa, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu.
Haya ni maandiko ya Mungu. Tusipokwenda kulingana na maandiko ya Mungu, tumefanya kanisa la Mungu kuwa uongo, tumelifanya kanisa la Mungu kuwa la shetani. Ndiposa wanawake wote ambao wanasimamia makanisa ni wanawake ambao wamevaa viburi, kwa kuwa ni wanawake ambao hawataki kwenda chini ya mamlaka. Wao ni wanawake ambao hawataki kuishi chini ya mamlaka, na hao wanawake wote watatupwa kuzimu. Wewe mwanamke ambao uko na sehemu ambayo unasimamia katika kanisa ambayo inakufanya wewe uwe juu ya mwanaume, wewe ni mwabudu shetani, wewe ni mtumishi wa shetani, na wewe utatupwa kuzimu, kwa kuwa kuzimu huko ndiko kwenu, kwa kuwa kuna vile ambavyo Mungu anawaruhusu ambavyo wanawake wanapashwa kuwa katika kanisa lake. Chunguza minendo yako, uchunguze na minendo ya mtumishi huyu anayekupatia vibali vya kuhubiria wanaume, huyu anayekupatia vibali za kusimamia wanaume. Je, katika hiyo kanisa hakuna mwanaume wa kusimamia? Ni sababu yeye si mtumishi wa Mungu, ni sababu yeye ni umbwa, kwa kuwa neno la Mungu katika Isaya ametuambia, Isaya 56 ametuambia hao watumishi ni maumbwa kwa kuwa hawajui neno la Mungu. Mtumishi wowote ambaye hajui neno la Mungu, huyo mtumishi ni umbwa. Ndiposa hiyo umbwa imekufanya wewe ukapate kuwa mwanamke ambaye haumuheshimu Mungu, na wakati ambapo hautaki kumheshimu Mungu, hautaki kuheshimu amri za Mungu, utatupwa kuzimu, utatupwa jehanamu. Ninakwambia afadhali wachane nayo madaraka ambayo umepewa na mwanadamu, si Mungu aliyekupea, bali ni mwanadamu aliyekupea. Usijiite eti wewe ni mjakazi wa Bwana, eti wewe ni mtumia. Wewe si mtumishi wa Bwana, wewe ni mtumishi wa Shetani, kwa kuwa mtumishi wa Mungu anaenda kulingana na amri za Mungu, hawezi kaenda kinyume na amri za Mungu. Never, haiwezekani, haiwezi kakuwepo kamwe. Mtumishi wa Mungu wa kweli hawezi kaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu ndiye aliyeandika neno lake ili tuliishi, ili tulisome, ili likapate kututoa katika tabia mbaya, katika maisha ya kidunia ambayo yatasababisha twende jehanamu. Hilo neno haliwezi tena likabadilika likufanya wewe ukapate kulivunja, ukapate kuishi jinsi unavyotaka. Hapana, neno limesimama. Ikiwa wanasema kuwa neno limebadilika, wakuonesha hayo maneno ambayo Mungu amesema haya yamebadilika. Hayo maneno hakuna katika Biblia. Ndiposa wao wanaitwa maumbwa kwa kutokujua neno la Mungu, kwa kuwa wao ni watumishi wa Shetani. Ni lazima sasa ujinasue katika hiyo kanisa, hiyo kanisa ambayo inayokupa madaraka ukiwa mwanamke, hiyo kanisa ambayo inayokupa utawale juu ya wanaume. Hiyo kanisa si kanisa ya Mungu, na usipotaka kusikia utatupwa jehanamu. Nakwambia mafungo tumeyasoma ambayo yanakuhimiza wewe usijishughulishe na kazi ya Mungu, kwa kuwa Mungu hajakupea kibali chochote cha kushiriki kazi zake, bali kuna maagizo aliyokupatia kama mama, kama mwanamke katika kanisa. Wewe ni lazima uishi kulingana na maagizo ya Mungu ili upate kurithi ufalme wa mbingu. Ndiposa Bwana anasema kwa watumishi ambao hawataki kukuonesha ukweli, kufundisha wajakazi, kufundisha wale wanaoongoza ukweli, wao ni maumbwa na umbwa, hakuna umbwa ambaye itakayerithi ufalme wa mbingu, kwa kuwa maandiko yanasema huko nje, huko jehanamu kutakuwa maumbwa, kutakuwa wachawi. Yaani hao watumishi kwa kuwa ni maumbwa, wao hawawezi wakarithi ufalme wa mbingu. Wao watatupwa huko nyuma, watatupwa huko jehanamu. Ndiposa uwe makini nao watumishi, kwa kuwa wao hawaendi mbinguni. Ndiposa unaona wanakulazimisha na kazi ambazo si zako, ili sababu wao ni wa jehanamu, wanataka na wewe ukapate kutupwa jehanamu kama wao. Ni lazima ujinasue katika hayo makanisa, ni lazima uachane na hivyo vyeo ambavyo ulivyopewa.
Hata iwe ni cheo gani au iwe ni cheo ambayo kinayokusaidia wewe, unapata chakula, unapata pesa, ni lazima ukiache ili unasue maisha yako, kwa kuwa maisha yako ni bora kuliko chochote ambacho unachopata katika hiyo kanisa. Itakufaa nini kupata ya ulimwengu na kukosa ufalme wa Mungu? Ni lazima upate kwanza ufalme wa Mungu kuliko kupata kitu chochote katika maisha yako. Bwana kubariki, Bwana kuinue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.